Kulingana na meneja wa mauzo wa shirika hili Franco Cheng, wanalenga kufikia jamii 100 na miradi hii tatu ikijengwa katika jamii tofauti kila mwezi, huku akitaka jamii hii kuulinda mradi huu ili uwasaidie.
Kwa hivyo leo tumekuja hapa kwa project yetu ambayo tunaita Action 100 Wells, whereby tuna azimio ya kuchimba mabwawa 100 mwaka huu as a way of giving back to the community. Mwezi uliopita tulikuwa pale Homa Bay County, mahali panaitwa Imbo Kothida, tulichimba maji pale tukaweka na water kiosk. Leo hii ni ya pili hapa Lurambi, tumechimba bwawa hili hapa, tumeweka solar power ambayo itakuwa inasaidia kupiga hiyo maji. Project ambayo imetugharimu milioni 2.1 hivi. Na tunafurahia kufanya hivi na tutazidi kusaidia community zetu hapa Kenya. Na tunafurahia kwa kazi wa Lurambi kwa kutukaribisha na kupokea project.
Meneja msimamizi Sasha Keneta ameelezea kuwa wanapania kuongeza usaidizi wao kwa jamii na huenda wakawapa wanafunzi madawati na mask siku zijazo.
When we are opening a well, which is our project 100 wells for our communities. We introduced that project 2 months ago, and we are very pleased that now it will help to this community with 14,000 of liters per hour, which we are also very happy because of that information. This project cost about 2.1 million Kenyan shillings, and MOZZAT BET has donated over 50 million Kenyan shillings so far, and we will not stop here. We are planning to donate more to our communities and
Jamii hii ikiongozwa na Gilbert Alusula amesifia mradi huu wakisema kuwa italeta afueni kwao ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta maji safi ya kunywa na matumizi mengine.
Ya kwanza niliangalia janga la corona na nikaangalia population ya wale watoto ambao wako kwa hiyo shule na nikaangalia kijiji mzima nikaona wako na shida ya maji. Kwa hivyo nikaweza kuongea nao nikawaambia ni vyema kama wanaweza tusaidia mambo ya maji, na nashukuru wamekuja. Tumefanya hiyo mradi kwa wiki 2. Tumeweka solar panel, tumeweka tank na tumeweza kuseparate watu wa kijiji watakuwa wanachota maji bure, na wale wa shule tumewapatia sehemu yao ya kuweza kuchota maji ili wasikuje kukutana katika mambo ya kuchota maji. Nataka kusema wamefanya kazi mzuri sana kwa sababu hii St. Basil na the environment community ambao wanakaa hapa hawana maji, mitoni hakuna, na hiyo itasaidia sana kwa sababu tunajua kwamba we are going to serve almost 500 households that lives around, na watoto wetu ambao ni 1500 kwa shule watapata pia maji ya kutosha.
Nera Sakata, HLC TV.